Kwa kumalizia pattern za mapigo moja moja, na tukapitia pattern za mapigo ya triplet, lakini pia pattern za mapigo ya hii pattern ambayo tulijifunza kwenye somo lililopita. Hizi pia ni pattern ambazo huwa zina za mapigo moja moja. Kwa kwanza kama ni kwa inabidi ufahamu kwanza kuhusu pigo moja. Ukishafahamu kuhusu pigo moja, sasa ndo uanze kuzigawanya hizi mapigo kwenye pigo moja moja. Kwa mfano hapa tukianza kupiga hili pigo moja letu, nadhani wote tunalifahamu kwamba ni moja moja moja, short kulia, short moja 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 na kadhalika. Na wote tunalifahamu. Lakini tukitoka hapo tutuje sasa kwenye hizi pattern za mapigo. Sasa tutaanza na kwenye triplet. Triplet nadhani tuna triplet ni mapigo ambayo wanaunganishwa kwa ajili ya kutengeneza mtindo fulani wa kimapigo, lakini unakuwa umezidi mapigo yale ya kawaida. Na kama unataka kuelewa zaidi, angalia chini ya video hii, nimekuelekea somo ambalo linaelezea kuhusu triplets. Kuna triplets pamoja na inaelezea tuplets, lakini pia kuna somo ambalo linaelezea triplets kama triplets yenyewe peke yake, ipo chini ya video hii. Kwenye ukitaka kuelewa thamani ya pigo kwenye tuplets, unachukua noti mbili ambazo tunaunda nini hiyo triplet. Yaani kwa mfano kama hapa tuna hizi noti tatu, kwa utachukua noti mbili utazijumlisha. Kwa utakuta hapa tukichukua vinane viwili tukivijumlisha tunapata robo noti. Kwa hizi triplet zote tatu zina thamani ya robo noti, ndio maana nasema zina thamani ya pigo moja. Kwa kwenye triplets ndio huwa tunafanya hivyo, tunajumlisha noti mbili ambazo tunaunda nini hiyo triplet. Kwa utakuta hapa hii yote ukuta imewekwa hivi, imewekewa alama ya tatu ya juu triplets, maana yake inabidi upige hizo zote tatu kwenye pigo moja. Sasa huwa zinaingiaje? Anajua nzima kabisa pigo letu labda moja ni moja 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 moja. Nimeshabidi uligawe ili moja kwenye mapigo tatu yaliyo sawa. Ugawe ili pigo moja kwenye mapigo tatu yaliyo sawa. Kwa hiyo unakuta ukipiga mfano, kwa hiyo ukipiga naweza nikakupiga mfano moja moja papepi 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 moja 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 tateti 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 papepi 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 pepi papepi papepi papepi, kwamba inakuwa inaingia matatu kwenye pigo moja. Ndizo nilikuwa nasema papepi au tateti. Kwa hapo unakuta hizi mfano nikizipa hapa papepi zote mecha zinakuwa zinaingia kwenye pigo moja kali kadhalika, kama ambavyo unaona nikipiga pigo moja ni moja moja papepi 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 namna hiyo. Lakini kama nikiweka tateti hali kadhalika naweza nikatoa kitu kile kile. Lakini ubaya hizi ukutana nazo zenyewe peke yake, unakutana nayo labda ikiwa tayari ina pattern nyingine. Kwa hiyo hapa naweza nikaweka mfano hapa nini robo noti, hapa nikaweka nini vinane viwili ambavyo vyote ni pigo moja moja, vyote ni pigo moja moja, huku nikakuwekea mapigo mawili. Imesha pattern ya wimbo huu mfano itakuwa ni ngweje? Itakuwa ni ngweje? Imesha itakuwa ni pape papepi moja, papepi moja mbili, papepi moja mbili. Kikubwa tu kifika kwenye pigo moja lako lile, kwa sababu tumeshasema pattern ya pigo moja, unajua kwa hili pigo moja nalipiga kwenye mtindo huu, hili pigo moja nalipiga kwenye mtindo huu, pigo moja nalipiga kwenye mtindo huu. Unajua sasa hili kwenye pili pigo moja nitalipiga katika mtindo huu hapa. Sio unanipata kidogo. Kwa hiyo mfano hapa nikianza kupiga, napiga hii ni papepi moja, papepi moja mbili, papepi moja mbili. Narudia tena. Papepi moja, papepi moja mbili, papepi moja mbili. Narudia tena. Papepi moja, papepi moja mbili, papepi moja mbili. Sasa tunakuwa umenipata kidogo. Kikubwa tu usipige zenyewe tatu kwenye pigo moja, usipige tatu kwenye pigo moja. Hali kadhalika ukija kwenye pattern ya mapigo ambayo ipo hapa chini yetu, hii nayo ni sawa sawa na vinusu kinane, vinusu kinane vinne kama ambavyo tunaviona hapa. Sasa kichotokea kwenye vinusu kinane vinne ni kwamba hii kimoja imebaki peke yake huku, tusema vinaitwa papa papa pepe.
Sasa hiki kimoja kimebaki peke yake huku, lakini hivi vitatu vimetengeneza hii yenye nini? Yenye nukta, ila hii imebaki peke yake huku. Ndio sana ile pattern ya hivi zikiwa zimegeuka ukipiga kwa muda mrefu, lakini ziko tofauti. Kwa mfano kama hivi tutaka ipige, manake hii tulikuwa tunapiga papa pepe papa pepe papa pepe papa pepe, manake hii hapa tutapiga nini? Papa papa pepe papa pepe, yaani pa hii pa na pe zote zinaingia kule, kwamba ni papa pa papa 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 pepe papa pepe papa pepe papa pepe papa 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 pepe papa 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 pepe papa, yani na wewe sasa ni sawa sawa na ile ile ya pa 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 pa, lakini inakuwa kama imefanyaje, imegeuka yenyewe na kwenda pa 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 pe pa pe pa pe pa pe pa pe pa. Kwa watu ukitaka kuipiga hapa unaweza kaandika hapa pa pe, ila pe inakuwa inafanyaje, inavutwa. Baada hapo unaweza kuwekea hapa pigo moja, tuwekee robo noti, tuwekee robo noti tena nyingine, hapo tuwekee robo noti moja, tuwekee nusu noti. Kwa hiyo tukitaka kuipiga mapigo hii itakuwa inaendeje? Pape moja moja, pape moja, pape moja mbili. Narudia tena. Pape moja moja, pape moja, pape moja mbili, kama ambavyo inaonekana hapo. Pia ni part ambayo unaweza kukutana nayo kwenye baadhi ya nyimbo nyingi nyingi, hizi nyimbo zetu za kawaida. Kama ni mara yako ya kwanza kufuatilia, usiache kubonyeza alama subscribe na kisha alama ya kengele ili wa kwanza kupata taarifa zetu na mafunzo yetu pindi yanapokuwa hewani. Lakini pia karibu kulike, comment na kushare ili mafunzo haya yaweze kuwafikia watu wengi zaidi. Mungu akubariki sana na uwe na wakati mwema.